Mkoa wetu wa mkuu wa wilaya ya Shinyanga kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Julius Mtatiro, viongozi wa dini, wageni waalikwa, wadau wetu mbalimbali pamoja na wafanyakazi wenzangu, habari za jioni. Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha wote katika hafla hii fupi ya iftar iliyoandaliwa na Mamlaka ya Mapato TRA mkoa wa Shinyanga kwa siku ya leo. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatambua ya kuwa sehemu ya wadau wetu muhimu pia wamo ndani ya mfumo. Sehemu ya wadau wetu muhimu mpo na tupo katika mfungo muhimu wa ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani mtukufu, lakini mwezi huu pia wa Ramadhani unatukumbusha umuhimu wa uvumilivu, upendo, kusaidiana na kuzingatia maadili mema katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo basi, tumeandaa iftari hii ikiwa ni fursa muhimu kwetu sote ili kuimarisha mahusiano, maelewano na kuendeleza uhusiano katika utekelezaji wa majukumu yetu. Ushirikiano huu unatuwezesha kutimiza wajibu wetu wa kisheria pasipo mikwazo wala mivutano yoyote na kwa wepesi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuitikia kuja kujumuika na sisi. Tunawapenda sana na tunawathamini sana. Tunaomba muendelee kutupa ushirikiano huu.
Wenzetu wa taasisi yetu ya ukusanyaji wa mapato kwa maana ya TRA kwa ajili ya hili tukio muhimu ambalo wameweza kuliandaa, na kama ambavyo meneja wetu amesema, TRA inafanya kazi na wadau na inafanya kazi nzuri. Nitaka tu kuwakumbusha maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu ukusanyaji wa kodi, na amekuwa mkitekeleza vizuri. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani aliwakumbusha na kusisitiza hataki kodi za damu. Nadhani mnafahamu kodi za damu, na mmekuwa kwa kweli mkitekeleza. Mimi toka nimekuwa mkuu wa wilaya hapa sijapata wafanyabiashara wanafuata kwamba wamebambikiziwa kodi, sijui wameumizwa kwenye kodi na kadhalika. Kwa hiyo meneja, mshikilie huo msimamo, muendelee kufanya kazi professionally ili tuhakikishe kwamba wananchi hao ambao wana malengo mazuri na taifa lao waendelee kutoa ushirikiano mkubwa sana kwenu. Viongozi wote wa dini na serikali, waamini pamoja na wananchi ambao tumepata nafasi ya kufika mahali hapa jioni ya leo. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu katika mkoa huu wa Shinyanga, Mheshimiwa Mboni Mohamed Mhita, ambaye leo ndio angeweza kusimama hapa na kuweza kutoa neno na salamu fupi za serikali, lakini kwa sababu ya kuzidiwa na majukumu amekuwa na udhuru wa kikazi. Kwa hiyo aliniagiza na kunielekeza ya kwamba nipate wasaa wa kuwa hapa katika kumwakilisha, kwamba amekuwa akipata mashirikiano makubwa kutoka kwenu katika kipindi chote hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia madhehebu ya dini tunao wajibu namba moja wa kuendelea kulinda amani ya taifa letu na kulinda amani hiyo kwa wivu mkubwa kabisa, kwa sababu hatuna taifa lingine zaidi ya hili taifa la Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alinikumbusha niwakumbushe ya kwamba ni muhimu tuendelee kuwafunza na kuwafunda watoto wetu na vijana wetu katika maadili, lakini mwelekeo wetu uwe kwamba sisi tumepata bahati, Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai leo, lakini kiukweli sote ambao tuko hapa kesho tutakuwepo baada tu ya muda mfupi. Kuna wengine hapa ni saa za jioni, kuna wengine bado ni mchana, kuna wengine ni mapema zaidi, lakini baadaye kidogo kutakuwa mchana na baadaye kutakuwa jioni, na kila mtu ataondoka. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila anayeondoka hapa duniani analiacha hili taifa, vizazi na vijana wajao na wao waje kurithi taifa. Mwenyezi Mungu maisha aliyowapatia waweze kuishi kwa utulivu kama ambavyo sisi tumeweza kuishi kwa utulivu.
Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, endelea kumpa hikma, endelea kumpa busara, tuendelee kuchuma hikma zake na busara zake. Ewe Mwenyezi Mungu, wakuu wote wa wilaya katika mkoa wetu huu wa Shinyanga, wape afya njema, wape umri mrefu, wahifadhi wao na familia yao, waendelee hivi hivi kuitumikia Shinyanga yetu ili iboreke na izagazike neema zake mpaka vijijini. Ewe Mola wetu, ndugu yetu, mkuu wetu wa idara hii ya mapato, tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu umuhifadhi na umlinde na umpe afya njema, lakini si yeye tu bali na wasaidizi wake wote. Ewe Mwenyezi Mungu, wahifadhi na uwalinde.
Viongozi mashehe wote mlioko humu ndani, viongozi wa TRA wote, mkuu wetu wa wilaya ya Shinyanga Julius Sande Mtatiro, akina mama wote, waumini wote wa dini ya Kiislamu, nami naungana na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Shinyanga kwa kusema tu kwamba asante sana kwa sadaka hii nzuri ambayo imeandaliwa na taasisi yetu ya kukusanya kodi, kwa kukumbuka kwamba ni muhimu sana kutoa sadaka kwa kipindi hiki ambacho ni muhimu na ni sehemu ya fungo. Sadaka hii wote tukumbushe, umoja wetu utadumu. Humu ndani tumealikwa dini tofauti tofauti, wapo Waislamu lakini wapo na Wakristo. Hii ndiyo Tanzania, Tanzania ya umoja. Yaliyosemwa na mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa, hayo ndiyo tunapaswa kuishi nayo. Isifike hata siku moja tukaja kutenganishwa na dini, kwani dini yako wewe ulionayo ni imani yako. Imani yako isije ikasababisha machafuko kwa mtu mwingine. Thamani ya mimi kuwa kwenye dini fulani isiharibu thamani ya wewe kuwa na imani nyingine. Umoja huu ambao tunaendelea kukutanishwa, umoja huu ambao tunaendelea kusherekea, tusherekee tukiwa hivi hivi na amani na utulivu, kwani Tanzania yetu ni moja. Ndio hapa tutakuwa na vitovu vyetu, tumezika vitovu vyetu, tutabaki hapa hapa na kizazi chetu kitabaki hapa hapa. Watanzania watabaki ni wale wale, watakuwa na imani zao za dini, na wala hakuna hata mmoja atakayemwambia kwamba we toka huku njoo huku. Tuishi hivi hivi kama tulivyo. Niwapongeze sana TRA kwa maamuzi sahihi ambayo mmeyafanya. Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipopunguza mkakusanya kodi nyingi. Mungu akibariki na mwaka kesho tukiwa wazima, ingawaje Mheshimiwa mgeni rasmi amesema kwamba kuna wengine wataondoka asubuhi, wengine mchana, wengine jioni, wengine usiku, lakini hadi ifike usiku basi Mungu ndo atakuwa ameamua, kwani ndiye mtoa bando.